Wapiganaji wa Hamas waangamiza askari na maafisa 14 wa jeshi la Israeli katika muda wa saa chache. Wapiganaji wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas wamewaangamiza askari na maafisa 14 wa jeshi la Israeli katika muda wa saa chache baada ya kuwashambulia wanajeshi walioko kusini mwa ukanda wa Gaza unaohimili vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari yanayoendelezwa na jeshi hilo la Kizayuni katika eneo hilo. Kwa mujibu mtandao wa habari wa Mukawama katika Telegram, askari hawa wa Kizayuni waliangamizwa Jumamosi kwenye msururu wa mashambulizi ya kuvizia yaliyofanywa na tawi la kijeshi la Hamas la Izzuddin al-Qassam katika mji wa Khan Yunis. Mashambulizi yaliyoratibiwa kwa makini zaidi yalifanyika dhidi ya vikosi vya Kizayuni katika kitongoji cha Al-Zana na kupelekea kuangamizwa askari 9. Kwa mujibu wa chaneli hiyo ya habari, operesheni hiyo ilishuhudia wapiganaji wa Kipalestina wakivilenga vifaru vitatu vya Merkava moja kwa moja na kisha kuwazingira na kuwashambulia kwa vifaa vitatu vya mlipuko askari waliokuja kujaribu kuwaokoa wale waliokuwa wamejeruhiwa katika shambulio la kwanza. Chaneli hiyo ya habari ya Mukawama Palestina imesema vikosi vya uokoaji vililengwa tena saa chache baadaye pamoja na wale waliokimbilia nyumba zilizo karibu. Ripoti zimeendelea kueleza kwamba baada ya kuingia Khan Yunis tangu siku 120 zilizopita, vikosi vya mizi vya Israeli vya IOF vimeshindwa kabisa kufikia malengo yake, vikiendelea kunasa kwenye mtego wa kuviziwa na kuzingirwa na kushindwa kumpata hata mateka mmoja akiwa hai. Mukawama kwa upande wake inaendelea kusubiri mawindo yake yanayofuata. Utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli, kumbuka, ulianzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Kwingineko, tutizame vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Israeli dhidi ya Gaza vilivyoanzishwa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 vikikamilisha miezi 6, huku wakiwa na makumi ya maelfu ya Palestina waliouawa na jinai kubwa kutendeka dhidi yao katika hali ambayo wamelazimika kuyahama makazi yao na njaa ikiwa inatumiwa na utawala huo kama silaha ya vita. Katika siku hizi 184 kati ya Oktoba 7 2023 na Aprili 7 2024, utawala katili wa Israeli umeua bila huruma raia wa Palestina, wengi wakiwa ni wanawake na watoto, mbali na kubomoa hospitali, shule, misikiti na makanisa kwa mabomu yaliyodondoshwa kiholela na bila kujali lolote. Aidha, askari katili wa Israeli wamewanyanyasa kijinsia wanawake na kuwatesa, huku wavulana wenye umri mdogo wakitekwa nyara na kufungwa jela bila kufunguliwa mashtaka. Hata waliouawa hawahurumiwi, kwani askari wa Israeli wamekuwa wakipora viungo vyao vya mwili na kuviuza. Wanaharakati wa haki za binadamu na mashirika ya kimataifa duniani kote wameelezea matukio ya kutisha yanayotekelezwa na Israeli huko Gaza kuwa ni mauaji ya kimbari na jinai za kivita. Kumbuka, idadi ya Wapalestina waliouawa hadi sasa kwenye vita vya mauaji ya kimbari vya Israeli tayari imepindukia 33,000 tangu Oktoba 7, zaidi ya asilimia 75 kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Taarifa zinasema hadi sasa watu 7,000 bado wako chini ya vifusi vya majengo yaliyoharibiwa huko Gaza, huku idadi ya watu waliokimbia makazi yao katika ukanda huo ikiwa ni milioni 2. Kwingineko, waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu amerudia tena msimamo wake wa kupinga kata kata kuundwa nchi huru ya Palestina alipokutana na ujumbe wa Marekani wa wabunge wa chama cha Republican. Ujumbe huo unatembelea ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu iliyopandikizwa jina bandia la Israeli kwa niaba ya kundi la lobby ya Kizayuni ya nchini Marekani inayoiunga mkono Israeli ya American Israeli Public Affairs Committee. Netanyahu amedai katika mazungumzo na ujumbe huo kwamba kuna jaribio la kulisakamiza dola la Palestina kwenye koo zao. Katika mazungumzo hayo, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni amedai pia kuwa nchi ya Palestina itatumika kama kimbilio jingine la ugaidi na njia nyingine ya kuanzishia mashambulizi kama ilivyokuwa kwa alichokiita nchi ya Hamas huko Gaza. Wakati huo huo, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imetangaza kuwa bado hakuna hatua iliyopigwa katika mazungumzo yasiyo ya ana kwa ana kati yake na utawala wa Kizayuni wa Israeli juu ya mpango wa kusitisha mapigano kwa sababu Tel Aviv haijabadilika na imekataa kila pendekezo ambalo limetolewa. Vile vile, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limesema vita vinavyoendelea vya Israeli dhidi ya Gaza vimeacha zaidi ya asilimia 60 ya nyumba kwenye eneo hilo lililozingirwa ama kuharibiwa au kubomolewa kwa ukamilifu.
Ripoti hiyo inasema mgogoro unaoendelea umeharibu au kubomoa kikamilifu takriban asilimia 62 ya nyumba zote huko Gaza. Kulingana na taarifa ya UN, ripoti hiyo ilitumia picha za satellite kutathmini uharibifu huo. Ripoti hiyo pia iligundua kuwa vita vimeacha asilimia 84 ya vituo vyote vya afya huko Gaza vikiwa vimeharibiwa au kubomolewa kikamilifu na pia kuathiri sana mfumo wa elimu katika ukanda huo. Aidha, ripoti hiyo imebaini kuwa watoto 625,000 huko Gaza hawako shuleni kwani mfumo wa elimu umeporomoka. UN imesema kwamba vita hivyo vimesababisha uharibifu usio na kifani na matokeo mabaya ya afya kijamii na kiakili kwa wanawake, vijana na idadi ya watu walio hatarini. Shirika hilo la UN limebainisha kuwa karibu mashirika 980 yasiyo ya kiserikali yaliyosajiliwa Gaza yamesitisha shughuli zao na hivyo kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu huko, huku kukiwa na wasiwasi wa kiusalama. Wakati hayo yakiendelea, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amekemea hatua ya utawala wa Israeli kutumia akili mnemba au artificial intelligence kwenye vita dhidi ya raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Akizungumza na waandishi wa habari Ijumaa New York, huku vita vya mauaji kimbari vya utawala wa Israeli dhidi ya Gaza vikiwa vinatimiza miezi 6, Guterres amerejelea wito wake wa sitisho la mapigano kwa misingi ya kiutu, kuachiliwa kwa mateka wote bila masharti, ulinzi wa raia na misaada ya kiutu ifikie walengwa bila vikwazo vyovyote. Akiashiria ziara yake hivi karibuni kwenye kivuko cha Rafah ambako anasema alikutana na wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu, walimweleza waziwazi kwa janga la Gaza si la kawaida na hawajawahi kushuhudia kokote. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa amesema amechukizwa na kitendo cha Israeli kutumia akili mnemba vitani Gaza, hasa kwenye maeneo yenye watu wengi. Amesisitiza kuwa akili mnemba inapaswa kutumika kwa manufaa na sio kuchangia kwenye kuendeleza vita. Wataalamu wanasema matumizi ya akili mnemba vitani Gaza ni chanzo cha kuuawa kiholela idadi kubwa ya raia, hasa wanawake na watoto. Kwingineko, tuangalie mashinikizo ya kusitisha uuzaji silaha kwa Israeli ambayo yanaongezeka katika nchi za Magharibi. Wabunge na maafisa wa serikali za nchi za Magharibi wanaendelea kutoa wito wa kusitisha uuzaji wa silaha kwa Israeli kutokana na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo kwa Wakizayuni katika ukanda wa Gaza kwa muda wa miezi 6 ambayo hadi sasa yameua shahidi wa Palestina zaidi ya 33,000. Nchini Ufaransa, wabunge 115 wametuma barua kwa Rais Emmanuel Macron wakimtaka kusitisha mauzo yote ya silaha kwa utawala katili wa Israeli na kuonya kwamba kutochukua hatua hiyo kunaifanya Ufaransa kuwa mshirika katika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Wabunge hao wamesema kuwa kusitisha uuzaji wa aina zote za silaha kwa serikali ya misimamo mikali ya mrengo wa kulia ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutaimarisha juhudi za amani katika eneo la magharibi mwa Asia. Wabunge hao wamemtaka Macron kuiga mfano wa nchi nyingine kama Canada na Uholanzi ambazo zimechukua maamuzi ya kupiga marufuku uuzaji wa silaha kwa Israeli kutokana na mauaji yaliyofanyika ukanda wa Gaza. Katika barua yao, wabunge hao wamemkumbusha Rais wa Ufaransa kwamba idadi ya watu waliouawa katika mashambulizi ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza itazidi 33,000 katika siku zijazo. Vilevile wamemkumbusha kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Haki mwezi Januari mwaka huu iliamua kwamba kulikuwa na hatari ya mauaji ya kimbari huko Gaza na kuitaka Israeli kuzuia jambo hilo. Nchini Ujerumani pia kundi la mawakili na wanasheria lilitangaza Ijumaa iliyopita kufungua kesi ya dharura dhidi ya serikali ya Ujerumani ili kuilazimisha isitishe mauzo ya silaha kwa Israeli kwa tuhuma kwamba silaha hizo zinatumika katika ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Hii ni kesi ya pili kuwasilishwa na mawakili hao mahakamani dhidi ya serikali ya Ujerumani. Katika mashtaka yao, wanasheria hao wametegemea mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kwamba Ujerumani imekuwa mtoaji msaada mkubwa zaidi wa silaha wa Ulaya kwa utawala katili wa Israeli na kwamba thamani ya silaha za Ujerumani zilizopelekwa Israeli ilifikia takriban euro milioni 326 mwaka 2023, nyingi zikiwa baada ya Oktoba 7 ambapo Ujerumani iliongeza mauzo ya silaha kwa Israeli kwa takriban mara 10. Wakati huo huo, Ijumaa wiki hii, mbunge na spika wa zamani wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi alitia saini barua iliyotumwa kwa Rais Joe Biden na waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken akitaka kusitisha operesheni za kupeleka silaha kwa utawala wa Israeli. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.